Tuko kwenye kazi maalum ambayo tunaita operation maalum ambayo imeanza tarehe 24 mwezi huu wa tatu, ambayo itachukua muda mrefu, lakini ni zoezi ambalo litakuwa ni endelevu. Usiku wa leo muda wa saa 6 usiku, maafisa wangu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamefanikiwa kukamata wahamiaji haramu jumla 20. Wa Ethiopia wako 16 na Wasomali wako 4. Na Wasomali wako kama watatu ambao wanazo passport lakini wameingia kinyume cha sheria, wamegonga mihuri ambayo hawajapita kwenye ofisi za uhamiaji ambazo zenye mamlaka ya kuwaingiza nchini. Tunawapeleka kwenye vyombo vya haki ili waweze kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua. Kamata Watanzania wawili ambao walikuwa wanawasafirisha wale wahamiaji haramu ambao ni madereva wa magari ya mizigo ambao walikuwa wamebeba salfa wanaipeleka DRC, na ni malori ya kampuni ya AK Transport. Kwa hiyo na wao tuko nao na wao tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Watu karibu 100 tumeshafikisha, kwa sababu pamoja na hawa wahamiaji haramu ambao ni Wasomali na Waethiopia, vile vile tumeona ni raia wa Burundi, raia wa Uganda, raia wa DRC na wenyewe wanaelekea huko kama vile ni watu ambao wanasafirishwa. Nafikiri kwamba tukiendelea kuwadhibiti, kuwakamata, itafika mwisho, kwa hiyo biashara hii itaisha.
Na hawa wahamiaji haramu kufika katika nchi yetu wanaweza kutuletea madhara, kama wanaweza wakasababisha vita vikaanza katika nchi. Serikali waongeze ulinzi wa kutosha. Tekana katika kila kijiji au kila kata wachaguliwe watu maalum ambao wataweza kutoa taarifa iliyokamilika kama wageni wakifika wasio wa eneo husika.
Serikali iwe makini sana kwa hili swala, maana naona hawa jamaa wamekuwa wengi sana, na nadhani serikali iko makini mpaka sasa, naona wanazidi kukamatwa tu hawa jamaa. Zaidi zaidi umakini tu ongezeke, ili hawa jamaa waweze kudhibitiwa.